Bwana Yesu asifiwe. Tuko na siku 4 za ajenda ya operation Tokomeza nini? Tokomeza nini? Giza. Na jana nilianza kwa kitu kinachoitwa nini? Nini? Sauti, si ndio? Sasa leo tunaingia kipengele kingine. Jana nilizungumza kwa habari ya sauti, nikazungumza sauti perception yake kiroho ikoje. Leo tunaenda kipengele kingine. Kama jana hukuwepo, basi utatupata kupitia YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kurudia huko, nitakaa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ninaomba nisomewe Zaburi 143 mstari wa 3.
Zaburi ya 143 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, maana adui ameitafuta nafsi yangu, ameitupa chini ya uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani.
Bwana Yesu asifiwe. Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Adui ameifuata nafsi yangu. Siku zote giza, siku zote giza utafuta kilindi. Sema kilindi. Siku zote giza utafuta kilindi. Lugha ya kilindi mara nyingi tunaikuta kwenye Biblia wanapozungumza kwa habari ya bahari. Kilindi, siku zote giza uhakikisha linatafuta kilindi. Kwa nini siku zote giza utafuta kilindi? Kwa sababu giza ili lilete madhara, ili liharibu, ili liteketeze, ni lazima lishughulike na kilindi cha mhusika. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Nchi ilikuwa ukiwa tena tupu. Maana yake katika nchi palikuwa na giza, lakini ili giza liwepo ni lazima pawepo na ukiwa. Get me well. Ukiwa ni hali, tusaidie mwalimu wa literature kwa Kiswahili, kwa Kiingereza nini ukiwa? Loneliness au? Ukiwa ni hali ya kuwa pekee pekee, si ndio? Si ndio? Ni hali ya upweke. Ukiwa ni hali ya upweke. Kwa hiyo katika nchi ilikuwa ina upweke, lakini nchi ilikuwa ni tupu. Siku zote giza linakaa katika maisha ya mtu ili kuhakikisha maisha ya huyo mtu yana upweke, ili kuhakikisha maisha ya huyo mtu ni matupu, empty. Giza. Na ukiangalia kwenye mstari wa pili anasema, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa nini giza lilikuwa katika uso wa vilindi vya maji? Maana yake giza lilikuwa limekaa katika asili ya maji. Giza kwa nini lisikae pembezoni mwa maji? Giza kwa nini lisikae pembezoni mwa maji? Giza liliwekwa katika vilindi. Maana yake katika asili ya maji ndipo ambako giza lilikaa. Lakini ili giza lilikaa katika asili ya maji, lakini palipo na giza pana utupu. Siku zote giza likimketisha mtu mahali, kitakachofanyika katika maisha ya huyo mtu Ni kuishi maisha yenye ukiwa mwingi. Ni kuishi maisha yenye ukiwa. Siku zote giza linapotawala maisha ya mtu, linahakikisha linaachilia utupu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Linahakikisha linaachilia nini? Utupu. Kama naomba hiyo chupa ya maji hapo nitoe mfano. Ina maji? Haya. So hii chupa hapo. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Nikitaka anayetengeneza haya maji a experience utupu. Sawa? Maana yake sina haja ya kushughulika na masupplier. Walo supply nini? Haya maji. Bali ni lazima niende kwenye kilindi. Si ndio? Niende kwenye kilindi, eneo ambalo yeye ndiko ana access. Sio kutengeneza, ndiko ana access ya kutoa nini? Ya kutoa nini? Maji. Kwa hiyo ninapoenda kule kwenye kilindi, kule anakotoa maji, maana yake nitakapoharibu pale, tayari namfanya kuwa mpweke. Sawa? Sasa hakuna upweke kama hakuna kitu kilichoondolewa. Hakuna utupu kama hakuna kitu ambacho kimeondolewa. Ndio maana Adam na Eva walipoondolewa kwenye nafasi, kitu ambacho sauti ya giza iliyofanya ni wao kujiona ni watupu. Akishachukua nini? Ile fedha. Angalia, plani ya giza ni kuhakikisha huyu anakuwa na utupu. Sasa ni lazima wahakikishe wanagusa kilindi. Kilindi kipi watachokiangalia? Lazima waangalie asset ambayo ndiyo tegemeo lake. Kwa hiyo giza linaachilia hali ya ukiwa ndani. Ukiwa ukiwepo ndani, anatengenezewa mahangaiko ya kutokutulia, ya kutafuta solution. Kwa hiyo anapotengenezewa mahangaiko ya kutafuta solution, angalia, lengo ni giza kuweka utupu. Kwa hiyo tayari anapewa utayari na giza. Giza linamsukuma, nenda kakope. Alafu kabla hajakopa alikuwa akipiga mahesabu, anaona kabisa moja jumlisha hii, hii itakaa hii, ndani ya muda mfupi narudisha nini? Deni. Angalia, dakika ya mwisho anajikuta ameshindwa kurudisha. Kwa hiyo kilindi chake kinapigwa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hauwezi ukatenganisha vita ya sauti ya giza na kilindi. Bwana Yesu asifiwe. Giza halinaga shida ya kupambana pembezoni. Kwa lugha nyingine, giza halinaga haja na makombo. Kwa lugha nyingine, giza halinaga haja na mabaki. Siku zote giza linalenga kuhakikisha linakausha, linahakikisha kuna utupu kwenye maisha ya muhusika. Ndio maana maandiko anasema palikuwa na ukiwa na utupu, na giza lilikuwepo kwenye kilindi. Ndipo roho ya Mungu ikaenda ikakaa juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Kwa nini Mungu aliamua kuachilia roho yake kakae pale? Kwa sababu Mungu anakusudia sa kuachilia nuru. Kwa hiyo giza linatangulia, linaweka utupu, linaweka ukiwa.
Alafu giza linakaa kwenye kilindi. Alafu Mungu anasema hapana, hatuwezi kwenda kwa hii kanuni ya dunia kufunikwa na ukiwa na utupu kwa sababu ya giza la kwenye kilindi. Pamoja nimeumba, nimetengeneza, lakini lazima nikaachilie roho yangu mimi Mungu ikakae juu ili nuru iwepo. Haleluya. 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 Wakati naokoka baada ya kuongozwa sala ya toba, nilijiona miaka hiyo kama natembea kwenye sponji, kwa sababu ilipigwa tu wake up call. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali. Baba na mama wakiniacha sitarudi. Alafu mbili anasema, anaongeza kando kake, nasema dunia nini? Dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma. Nikiwa nimekaa kwenye kiti, kuna brother mmoja alikuwa anafanya ushering. Akanifuata, bro vipi? Mbona kama una sita sita? Nikamwambia inawezekana kweli. Nikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, nilipookoka maana yake nilipata access ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi? Lakini access ya kwenda mbinguni si ishara ya kwamba sitakiwi kushughulika na giza. Watu wengi wanafikiri kumkiri Yesu kunawapa wao ushindi dhidi ya giza. Giza ni lazima uli address. Giza ni lazima uli address na ni lazima ushughulike nalo. Kama unafikiri ni ishara ya kwenda mbinguni, kamuulize Lazaro. Upako alikuwa nao. Mimi kufa kama Lazaro sitaki. Maandiko anasema Lazaro alikufa, tajiri alizikwa. Mimi nataka kuzikwa, na si leo wala kesho, lakini nataka nizikwe. Kwa nini? Msiba wa maskini unakuwaga sio mrefu, ni mfupi. Uwe una Yesu hauna Yesu, mnazikwa pamoja. Pamoja. Waswahili wanasema maiti ni tajiri, si watu wataita rambirambi. Lakini kama ulipigwa na giza la umaskini, hata saiko yako, saiko. Lazaro alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Mbinguni alienda. Mbinguni alifanyaje? Mbinguni alifanyaje? Lakini kilindi chake kilikuwa kimepigwa na giza kwenye kuwa na mzigo. Maisha yanatakiwa uwe na chapati za kutosha. Jana niliwaambia chapati ni hela, shekeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana angalia giza linamfuata Lazaro mpaka wapi? Giza la utumwa. Kule mbinguni tajiri anasema Lazaro. Yaani tajiri anamwamrisha Lazaro mpaka wapi? Mpaka wapi? Anamwambia usinisaidie basi. Kwa nini tajiri asimwamrishe mzee Ibrahim? Mzee Ibrahim alikufa akiwa na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, mimi kipekee naokoka, tunalinda utakatifu lakini baraka za hela hamna. Nikagundua haya mambo haya nitakufa kabla ya siku zangu. Mambo unakuja kuwa na familia, watoto wako wanakuuliza baba, wewe ulikuwaga wapi? Ya nini hayo? Ndipo nikaanza kushughulika na giza, kusema wewe giza, I have the authority. Let me kutumia mamlaka nilionayo Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika haya maisha hauwezi kulikwepa giza. Never and never. Na ili giza linategemea, ukiwa level ya A unapambana na giza la A. Ukiwa level ya B unapambana na level ya B. Ukiwa giza la level la ngapi? La C. Ndio maana hata mtu akikwambia nisaidie kuomba na prayer point yangu, jiulize level yako na hiyo prayer point aliyokupa inaendana. Kama haiendani, rudi nyuma. Usipigane na vita ya giza isiyokuhusu, utaumia. Utafanyaje? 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama giza lilimtesa mcha Mungu Lazaro, maandiko anasema alikuwa anakaa kwenye lango la tajiri, alafu mbwa anamlambalamba na mapambio akiimba upako unashuka. Lakini pamoja na upako, lakini giza limemketisha kwenye spirit of poverty. Nilikuwa na rafiki zangu kipindi hiko, nikamwambia wazee, Yesu tunaye, lakini hii dunia bila baraka za Mungu injili yetu itakuwa ngumu sana. Wakaniambia hapana, hapana, hapana. Leo nikikutana nao na wakumbushiaga ile kauli. Na ukiwa umeokoka na ukafungwa kwenye kushughulika na giza, giza linaweza likajificha sana kwako, kwa sababu wewe ni mtu wa maombi. Kwa giza kuna mahali linaweza likajificha kabisa na ukajiona uko salama, ila sasa kitakachokushtua ni hatua kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana. Haleluya, tutaonana mbinguni kwa Mungu. Tukutane kwa Mungu tukiwa tunatoa hesabu ya kwamba Mungu, nilitoa nyumba ya udongo nyumbani kwa wazazi wangu, nikawasimamishia nyumba ya tofali ya kueleweka. Mungu, kijijini kwetu gari ilikuwa haifiki, lakini nikatengeneza barabara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I have one friend of mine. Kwao umeme ulikuwa haufiki. Hata kama ni umeme wa Lea, kipindi cha JVM ulikuwa na favor friend maybe labda, lakini alihakikisha anautoa umeme mkoani mpaka kijijini kwao. Siku baba yake anastaafu askofu, madereva bodaboda wote waliunga msafara. Hawakuunga msafara kwa sababu ya upendo, hapana. Walikumbuka kwamba mtoto wa huyu mzee katuvutia nini kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo giza hushika kilindi. Kwa hapa anaposema ameifuatia nafsi yangu, maana yake amefuata kilindi, amefuata asili ya mtu. Asili ya mtu ni nafsi. Simama mtumishi wa Mungu. Noeli, Noeli, Noeli Lema, upo?
Naam. Naam. Nipo.
Angalia kilichoitika ni nini? Nafsi kapeleka taarifa wapi? Kwenye ufahamu. Nafsi ipeleka taarifa wapi? Alafu ufahamu ukapeleka taarifa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Sasa tunapoomba na kusema haya, mkono wa kulia ni wingi wa siku, ewe mauti kimbia. Ile taarifa ewe mauti kimbia, taarifa inaenda kwenye nini? Mkono unacheza kwa sababu ile symbolic ya uhai kupitia mkono wa nini? Wa kulia. Kwa hiyo adui anapoifuatilia nafsi ya mtu, maana yake anafuatilia asili ya mtu, anafuatilia kilindi cha maisha ya mtu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ili giza liweze kuharibu, kitu cha kwanza ambacho kitahakikisha kinashughulika nacho Ni nafsi. Noeli, nifuate. Anatembea. Anatembea kwa nini? Anatembea kwa nini? Lakini paka aje ni lazima pawepo na kitu kinachoitwa utayari. Na huo utayari unatoka kwenye nini? Alafu unapeleka taarifa kwenye nini? Alafu anafanyaje? Noeli, fungua biashara. Hiyo taarifa inaenda kwenye nafsi, kwenye kipengele kinachoitwa dhamira. Anadhamiria kufungua nini? Baada ya hapo, hiyo taarifa inaenda tena kwenye nafsi, kwenye kipengele kinachoitwa maamuzi. Yote hapo kwenye nini hayo? Alafu baada ya hapo kuna kipengele kwenye nafsi kinachoitwa hisia. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Na ukiangalia kakai mwanangu, maisha ya mwanadamu yanabebwa na dhamira, yanabebwa na hisia, yanabebwa na utayari, yanabebwa na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema amefanyaje? Ameifuatilia. Maana adui ameifuatilia nini? Ameifuatilia nini? Ameifuatilia nini? Manake kama adui ameifuatilia nafsi, maana yake adui anahakikisha anashughulika na dhamira ya mtu, anashughulika na utayari wa mtu, anashughulika na maamuzi ya mtu. Na vipengele vyote hivi vya nafsi vyote vinaweza vikamvuta adui, vinaweza vikamfukuza adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hata kwenye kumuinulia Mungu ibada, vyote hivyo vina nafasi. Ili ibada inuliwe na nafsi ya mtu, lazima mtu adhamirie kwamba naenda kumwabudu nani. Na ili umwabudu Mungu lazima pawepo na hisia za kwamba namwabudu nani. Lakini lazima pawepo na utayari. Lakini lazima pawepo na maamuzi juu ya nini ambacho nakitaka kwa huyo Mungu. Kwa hiyo adui anahakikisha anaifuatilia nafsi. Endelea.
Ameitupa chini uzima wangu.
Ametupa chini uzima. Maana yake si kwamba uzima haukuwepo. Kwa nini anatupa chini uzima? Maana yake adui anachokifanya ni kuhakikisha huyu mtu ni mtupu. Nimesema kuhakikisha huyu mtu ni mtupu. Kwa nini adui anahakikisha kuwa huyu mtu ni mtupu? Adui siku zote hana kirutubisho chochote kwenye maisha ya mtu. Siku zote adui haleti kirutubisho, bali siku zote adui ni kivuruge. Adui kazi yake ni kuvuruga, na eneo kubwa linalovurugwa ni la nafsi. Kwa hiyo anapotupa uzima, maana yake anahakikisha kwenye maisha ya huyo mtu yana ukiwa na utupu.
Amenikalisha mahali penye giza.
Amenikalisha mahali penye, angalia process hiyo sasa ya kifungo kwenye maisha ya mtu. Process hiyo ndio ya kifungo kinachofunga maisha ya mtu. Kifungo kinaanzia hapo. Adui anaifuatilia nafsi. Ili adui akufuatilie, maana yake kuna taarifa yako ambayo anayo. Kuna siku nilikuwa namwombea mtu, na kila nikisema kwa jina la Yesu, anacheza ngoma tu. Kwa jina la Yesu, anacheza nini? Sasa kwa jina la Yesu anacheza ngoma tu. Akanichezea ngoma ya inaitwaje ile watu wa Tanga, Mdumange, si ndio?
Sijui haina. Alafu kile kibeseni cha kutapikia akawa amekishika hivi. Sasa in my spirit najiuliza kwa haraka, hii ni symbolic ya nini? Hii ni symbolic ya nini? Hii symbolic ya nini? Anacheza kwa mimi sikujali mimi mchanga kunimwagikia. Si niko kwenye ajira, hata nikirudi nimechafuka hamna shida. Niko kwenye nini? Kwenye ajira. Huwezi kuwa unafanya deliverance afu na kinyaa. Kutapikiwa ni sehemu ya nini? Kuchaniwa shati ni sehemu ya nini? Kwa hiyo alafu kila nikimkazia macho anakuja na lalua shati langu. Sasa nikasema huyu wacha nidili naye hata kama nilisali moja. I have to learn. Kumbe aliyekamata nafsi yake alichokifanya kwenye kiti cha yule mganga alipofika, kitu cha kwanza ambacho mganga na watu wake walikifanya, walipiga ile ngoma. Alafu baada ya hapo yule alikuwa anamroga alipewa chungu. Alafu alipopewa chungu akaiita nafsi ya huyu ambaye namwombea mimi. Kwa nafsi ikaitwa fulani. Kwa nafsi ilipoitwa ikarespond. Waganga ni noma. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia the same formula tunaitumia sisi kwenye kuombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia nini? Kanuni hiyo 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 hiyo. Kama tulivyo hapa, kwa nini ambacho kinafanyikaga? Sisi tunawaita. Na wao pia wanatumiaga hiyo hiyo. Kwa hapo ubabe upo kwenye sauti. Nilisema jana sauti sio sauti kuwa nzito, mamlaka. Si nilisema jana. Sasa nikasema kwa jina la Yesu nabatilisha. Nini mlifanya? Mganga akaja mwenyewe. Nikasema sitaki kuongea na wapambe, nakutaka we mwenyewe mganga, njoo. Akaja. Alipokuja akasema mimi ndio kiti, nilipewa milioni 7 mezani. Ikabidi nitumie, na siku zote nikitumia ngoma na kibuyu kuita taarifa za mtu. Alafu baada ya hapo kibuyu kikapasuliwa pa. Kikapasuliwa pa. Baada ya hapo ikawa imekwisha. Maana yake nini? Cha kwanza walichokifanya, ile nafsi ilifuatiliwa, ikaitwa. Ilipoitwa ikawekwa mautini. Ilipowekwa mautini ikamalizwa kwenye giza. Alafu ikafananishwa na watu waliokufa zamani. Watu waliokufa zamani ni aliyekufa hana madhara. Aliyekufa na nini? Wana madhara kwa habari ya mizimwi. Lakini ukifananishwa na mtu aliyekufa zamani, maana yake wewe hauna madhara. Kwa hiyo ile ngoma alokuwa anacheza ni staili ambayo ndo nafsi yake ilirespondi hivyo. Yaani ili awekwe kwenye kile nini chungu, ilihitajika nafsi iitwe kwa ngoma ya mdumange. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule kilichomleta kanisani ni nini? Baada ya kuona mikosi mingi, anakataliwa kataliwa, kila anachokifanya akiendi, anazalilishwa, anaaibika, vitu vinakufa, ndipo akaja wapi? Kanisani. Na hakuwa hata mshalika. Kwa hiyo unajua akikukuta unakuja asubuhi unakaa kwa mlinzi pale. Sasa sikufundishi kwamba ndio hiyo kanuni. Kwa alipokuja akakaa pale na mlinzi. Tulikuwa tuna mlinzi mzee mmoja, sasa hivi hayupo, babu mmoja. Kwa alipofika pale akampiga babu breakfast ya rachazi, babu naye akafurahi. Kwa mimi nimefika tu babu ananiambia kuna mtu ana dharura mtumishi, msaidie sana mtumishi, ana dharura. Hamna kitu kibaya. Kwa sababu hamna kitu kibaya kama adui akakufuatilia Pasipo wewe kujua adui anakufuatilia. Na watu wengi wamefuatiliwa na adui, we saw them know, pasipo wao kujua ya kwamba adui anawafuatilia. Mimi ni maana sitaki Ukristo tu wa kusema Yesu asante na kupenda, alafu within you you don't have any authority. Kuna haja gani ya kuwa na huyo Yesu kama ndani yako hakuna mamlaka ya huyo Yesu? Nguvu ya Yesu nguvu ya Yesu wako inatakiwa ibebwe na sauti iliyoko ndani yako. Kanisa, tuko kwenye majira ya Omega, tusama kwenye majira ya Alfa, na majira ya Omega ni kupambana paka kieleweke. Tuko kwenye Omega wa Kristo wenzangu. Alfa tushatoka, na upako wa Omega ni upako wa zaidi ya mara mbili. Hapo ndipo kanisa linatakiwa likae. Mkristo kujua adui yuko wakati wote, na lazima ailinde nafsi yake, na lazima ahakikishe hakai gizani. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mkoa mmoja, na nilipoenda kwenye huo mkoa nilimpenda sana yule mama mwenyekiti wa maombi, alivyokuwa na arrange timu kwa ajili ya ile seminar. Siku ya mwisho nilimaliza, nikamwambia asubuhi, jioni nitawaombea wahudumu wote. Akaniambia, mtumishi, wako wengi, utaweza au tufanye kesho? Nikamwambia kesho natakiwa kuanza semina mkoa mwingine. Kipindi hiko nilikuwa napiga masafa kweli kweli, pori kwa pori, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya. Nikamwambia nitaweza. Kwa hiyo wakati naombea watenda kazi, na walikuwa wengi, walikuwa wengi sana, walikuwa wengi, walikuwa wengi. Kwa naanza na mmoja, huyu sikafungwa na nani, sasa unahamia mwingine. Nilianza saa 3 mpaka saa 9. Mwishoni nimechoka. Yule mama akaniambia, mtumishi, umechoka sana. Mimi naamini tu Mungu amenifungua. Ndani yangu Mtakatifu ananiambia hapana. Kumbe yule mama mwenyekiti wa maombi ana breed kwa miezi 7 non stop. Nikamwambia, mbona sikia nikwambie shika tumbo. Sasa sisi kuna watenda kazi pale. Mimi nikamwambia tushika tumbo. Nikamwekesha mkono. Nguvu za giza ambazo zimefunga nafsi yake kwenye hilo eneo zikaanza kupiga kelele. Ukimkuta yule mama anaongoza maombi, huwezi kuzania. Nimaliza pale saa 11 naondoka, mpaka nafika kwenye mkoa mwingine na mtafakari yule mama. Adui siku zote ana tabia ya kufuatilia watu pasipo watu kujijua. Adui anaweza akakuruhusu ukasikiliza mafundisho, ukajaza notebook na notebook, na ukawa unakosoa wahubiri unaowasifia unaowapenda wewe, lakini adui anaweza akadhibiti neema ya Mungu, sauti ya Mungu kukufikia hapo ulipo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mpe Yesu makofi mengi kama wanaelewa. Kwa nini adui anamfuatilia mtu? Somee kitabu cha, kuna kitu Yesu alikisema. Kitabu gani kile? Kuna kitu Yesu alikizungumza so powerful. Yohana 12:35. Maandiko anasema, basi Yesu, Yohana 12:30 ngapi? Yohana 12:30 ngapi?
Huyu ni John. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi usiniite Yohana, haina mvuto, ita tu John. Yohana, Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo. Yesu anawaruhusu waende kwa sababu wana nini? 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 Wana nuru. Giza lisije likawaweza. Maana yake giza lina tabia ya kuweza watu. Giza lisije likafanyaje? Maana aendaye gizani hajui aendako. Muulize mwenzako, wewe unajua uendako? Muulize, unajua uendako? Unajua uendapo? Siku zote giza lina tabia ya kumfanya mtu asijue aendako, lakini yeye ndani ya nafsi yake anaona anajua anakwenda. Yaani giza linaweza likasababisha usijue uendako, kwa sababu chochote ambacho unakifanya ukapata rosi kikaribika kikafa, maana yake wewe ulikuwa hujui uendako, lakini giza lilikupa namna ya kuona unajua uendako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza na hesabu huko wanangu wa praise and worship, mkienda madhabahuni, Hesabu 10:9. Tena hapo mtakapokwenda kupiga vita katika nchi yenu, yani katika ardhi yenu, kupigana na adui awaoneaye ninyi. Kupigana na nani? Leo tunapigana na adui anayetuonea gizani. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ifike mahali mpendwa, utembee na utisho wa Mungu. Yaani ukifika mahali giza linasema tumpishe mbabe wanaingia. Yaani ifike mahali mtu akitaka kukutikisa hivi anawaza mara tatu. I love God. Huo upako upo. Hiyo neema ipo. Yaani ifike mahali mtu hata akitaka kuiba nguo yako anajua kabisa huyu ni mwamba, hiyo nguo itaniunguza. Yaani ifike mahali mtu akitaka kukugusa wewe anashindwa. Nilienda mkoa mmoja kijijini. Mimi injili nimeanzia vijijini. Injili nimeanzia wapi? Vijijini. Nikafika kwenye guest. Na nimelala usiku. Nasikia mchanga. Uchovu wa safari. Nikafikiri labda bati itafanyaje? Kila saa inanisumbua. Nikatoka nje nikaangalia mazingira, mlinzi akaniambia kwema, huku anakula ugoro wake. Nikamwambia kwema. Nikarudi ndani. Nikasema wewe guest, vyote hivi ni mali ya Mungu wangu. Hata kama aliyejenga hapa alizindika akazindika, sijaja kuzindua, nimekuja kupumzika nifanye injili. Kwa hiyo giza usinisumbue hapa, nipe muda wa kurelax na kutafakari neema ya Bwana. Nikalala. Nikafanyaje? Nikafanyaje? Nikalala. Ifike mahali sauti ya kinywa chako ibebe mamlaka iliyoko ndani ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kakitu hapa nataka tukifanyie zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Kupigana na adui anayewaonea, ndipo mtakapopiga sauti ya kugutusha kwa tarumbeta. Ndipo mtakapopiga.
Ndipo mtakapopiga sauti ya kugutusha kwa tarumbeta, nanyi mtakumbukwa mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi mtaokolewa na adui zenu. Mungu ameniambia jambo moja leo. Ameniambia leo tukatumie sauti ya kugutishwa. Sauti ya kugutishwa ni sauti inayostukiza kwa adui. Ni sauti ya kuachilia shoki kwa adui. Ni sauti ya kumbuluza adui. Ni mamlaka itokayo ndani ya nafsi ya mtu. Orabashatarada raboshakandaya. Ni sauti itokayo ndani ya nafsi ya mtu kinyume na adui. Ni sauti itokayo ndani ya nafsi ya mtu, na kila mtu ndani ya nafsi yake hiyo sauti ipo. Swala ni kwamba adui alikuzuia usitambue hiyo sauti. Adui alikuzuia usione nguvu ya hiyo sauti. Mungu anawaambia kwenye kitabu cha Hesabu, sikilizeni, nendeni kwa sauti ya kugutusha, lakini muhakikishe vyombo vinapigwa, na mtakapotoa hiyo sauti ya kumtingisa adui, sauti ya kumburuza adui, sauti ya kumtoa adui pangoni, mtakapoitumia hiyo sauti mbele za Mungu wenu, mnaenda kushinda. Leo tunaanza maombi ya awamu ya kwanza kwa kutumia sauti ya kugutusha. Tunafanyaje hiyo sauti? Tunafanyaje? Kuna nyimbo iko ndani yangu, Makarabashandaya. Tutaiimba hiyo nyimbo. Katikati ya kuimba hiyo nyimbo, hakikisha nyimbo inatoka kwenye kilindi chako, kwenye nafsi yako. Katikati ya kuimba hiyo nyimbo, giza popote lilipo litaanza kukuachia, litaanza kukimbia, litaanza kukimbia. Sikiliza wapendwa, kuna watu leo ndipo mtagundua ya kwamba ndani yako kuna mamlaka, ndani yako kuna nguvu. Leo ni siku ya kutumia sauti yako, ni siku ya kutumia ibada kuinua sauti yako. Wangapi wako tayari? In my journey, I love worship song. In my life, I love worship song. Na zimenisaidia sana ku exercise the authority iliyoko ndani yangu. In my salvation journey, I love worship song. I love worship song. I love worship song. I love worship song. Na zimenisaidia ku exercise what is within me. Leo I'm going to release that grace. Na watu watakapokuwa wanaabudu hiyo nyimbo, watakapokuwa wanaabudu, leo sitakemea pepo. Leo nataka nikuoneshe ya kwamba unaweza ukatoka gizani kwa sauti ya kugutusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikawa najiuliza, mtumishi wa Mungu Patrick Kubuya wakati anatunga ile nyimbo Bahari ya Kutii, alikuwa anamaanisha nini? Maana yake alikuwa anaonesha uhalisia wa Mungu kupitia sauti yake. Anasema kwa sauti yako iliyo kuu. Maana yake vinakutii vyote kwa sababu ya sauti. Maana yake kwa sababu ya mamlaka yako Mungu iliyo kuu. Tusimame. Kesho sitafundisha. Kesho tutakuwa tuna maombi ya giza kinyume na ile hali ya vitu kufika almost. Vitu vinavyotajwa kufika nini? Nitakusomea mstari mmoja na nitakuonyesha nguvu ya sauti ilivyoondoa almost. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua chako. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, the Son of living God. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Kwa wingi wa rehema zako na kwa wingi wa fadhili zako, siku hii ya leo Yesu, majira haya na wakati huu, mimi ni mwenye dhambi nisiyestahili kwa lolote wala kwa chochote, wala sifai kukinywea kikombe chako cha uzima na heri, lakini kumbuka mauti yako katika ule mti wa msalaba uliotundikwa kwa ajili yangu. E Yesu, kabla hujafa ulipaza sauti iliyo kuu. Maana yake mamlaka yako ilikuwa inabadilishwa, inapelekwa kiwango kingine kupitia mauti ya msalaba. Na mimi natambua nguvu ya mauti ya msalaba, na mimi naelewa nguvu ya mauti ya msalaba. Ninahisi damu yako ya rehema ipite kwa ajili yangu, initakase, inioshe kwa damu ya Yesu. Mtini, sema mtini mponya ulipowambwa, mwana wa Mungu, mwana wa Adamu. Pasipo mti ule ungefikaje kwenye mauti? Maisha yangu nimebeba miti mingi, misalaba mingi, lakini yote katika yote, yenye uhalali unitakase, yenye uhalali unioshe, ili nihesabike katika haki yako. Nyosha mkono wako juu. Tulia tu kimya. Wakati tunaenda kuimba, tutakuwa na hii worship kwa dakika 20 nyimbo hiyo for 20 minutes. Mungu aliniambia leo kuna kitu anataka kifanye kwetu kwa namna ya tofauti sana. Kuna watu hawajawahi kuona matokeo ya ibada zao binafsi wanazoziinua mbele za Bwana. Baba Mungu aliye hai, Baba Mungu aliye hai, mimi nakutukuza, mimi nakuogopa Baba, mimi nakuheshimu Baba. Tunapoenda kufanya hili zoezi leo, where is your grace, my Father? Where is your grace? Father, kwenye safari yangu ya salvation umenifundisha kukuabudu, umenifundisha kuexercise kupitia ibada, kukuabudu, ibada, kukuabudu. Achilia roho yako ya neema, roho yako ya neema. Tunapoingia kwenye session hii Mungu, waliowekwa kwenye giza wakahamishwe, waliowekwa kwenye vitupu wakatolewe, waliowekwa kwenye ukiwa wakatolewe.
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi.
Worship him. Worship him.
Roho yangu ya kusifu wewe mfalme,
Mungu, tunatafuta sauti ya kugutusha, sauti ya kugutusha Baba,
kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka.
sauti ya kugutusha my Father,
Nani atayesimama mbele zako?
sauti ya kugutusha.
Sijaona kama wewe, muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu wewe mfalme,
Mkono mmoja kwenye kifua chako, ni nafsi yako hiyo. The power of God is here.
kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka.
The power is here.
Nani atayesimama mbele zako? Umoja tangu mwanzo, unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa.
Umoja tangu mwanzo unapita na mawazo, maarifa yako Bwana,
Kimbilio la vizazi, sijaona
kimbilio langu.
wewe, sijaona, sijaona.
Nguvu zako Bwana wangu zinatisha.
Worship him. Nguvu zako Bwana wangu zinatisha, zinatisha.
Umoja tangu mwanzo shata unapita na mawazo, maarifa yako Bwana ni makubwa.
Oh.
Kimbilio la vizazi, sijaona kama wewe. Nguvu zako Bwana wangu zinatisha. Bahari ya kutisha tata, milima ya tete, kwa sauti yako. Hey, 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 hey. Muumbaji wa vyote, nini Bwana rababataya, hey, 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 hey. Iliyo shabaya, hey, yote unaweza, muumbaji wa vyote, bahari ya kutii Bwana rabataya, milima raboshatataya, hey, kwa sauti, muumbaji wa vyote. Je, nini Bwana wangu, hey, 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 hey. Iliyo ngumu kwako, yote unaweza, muumbaji wa vyote, bahari ya kutii, milima ya tetemeka, rashata, kwa sauti yako tuwe, muumbaji wa vyote. Je, nini Bwana wangu we? Je, ni maumivu ya moyo? Je, ni kansa? Je, ni uchumi? Je, ni ndoa? Yote unaweza, muumbaji. Bwana pokea retetetetetete ramashanda rebayanda ya masaka na sifa zote. Bwana pokea, pokea, pokea reboboshata rantabayanta mayaboshata babasheka mantayamaha shaka mahali ya kutie, milima ya tetemeka, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti tu Bwana. Nini Bwana wangu ya duniani unayaweza Bwana, ya duniani unayaweza Bwana, yote unaweza kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu, kwa sauti yako tu. Bahari, bahari ya kutii, milima yatetemeka. We Bwana, we Bwana, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Kwa nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Re, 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 re,
Set you free. May this grace set you free. May this grace set you free. May this grace set you free. May this anointing set you free. May this grace set you free. May this song set you free. May this grace set you free. In worship, there is a freedom. In worship, there is a power. In worship, there is a freedom. In worship, there is a power. There is anointing. There is a power. There is anointing. In worship, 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 in worship. Dark. Warabasata. In worship, darkness. Rabasata. Manda Rabasanda. Shikorobosata. Terabasanda. Shindaya Ndeyama. Shindaya Mandea. Tarabasita. In worship, I set you apart. Through worship, I set you apart. Through worship, I set you apart. Nyosha mikono yako juu. Namuona mtu mmoja. Huyu mtu mmoja anayemuona, unajiuliza, juhudi zangu zote, kwa nini bado giza linakaa? Haujawahi hata kumanifest nguvu za giza. Lakini nitaka hiki kinachoenda kufanyika sasa, hilo nguvu ya giza itaguswa kwenye engo ambayo haijawahi kugusa. Nilikuwa nafunga na itafuta hiyo nafsi. Hao watu ni wawili. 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 Mmoja jina lake linaanziwa na I, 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 I. Mmoja jina lake linaanziwa na I. Mwingine jina lake linaanziwa na R. There are two people. There are two people. There are two people. There are two people. Father, I worship you. Father, I honor your name. I worship you, my Father. I worship you, my Father. I rocket them, my Lord. Rocket them, my Lord. Rocket them, my Lord. Rocket them, my Lord. Mmoja wewe Mungu amekuita kwenye maombi ya ukombozi. Amekuita kwenye maombi ya ukombozi. Na upande wako wa kulia mara nyingi waga unakufa ganzi. Waga unakufa ganzi. Umeitwa kwenye the same field niliyoko. Umeitwa kwenye hilo eneo. I release what I have to you. I release what I have. And I set you free. I set you free. I set you free. In worship, there is a freedom. In worship, there is a freedom. You and the arena of liberty. Yes, I said you, huyu ni mtumishi wa Mungu. Tena ana upako wa kitume. Ana upako wa kitume. Lakini naona giza la kwao limemkamata. Let them come. Let them come. Let them come. In order them to be free. In order them to be free. In order them to be free. I love you, God. Nyosha mikono yako juu. Sikiliza mtu mwenye wito ulioko hapa. Kuna kiwango cha kumjua Mungu wako hautaweza kufika. Ikiwa kuna kiwango cha giza hautaweza kutoboa. Na kanuni ya kiroho, hauwezi kuachilia kile ambacho hauna. Kwa kile Mungu alichonipa, mimi nakiachilia kwa hao watumishi wa Mungu. Ninaona wakistruggle. Ninaona wakistruggle. Ninaona wakistruggle. Ninaona wakistruggle. Ninaona wakistruggle. Ninaona wakistruggle. I release right now. Yes, yes, yes. Yes, Sata. Ikaba. Ikaba, ikaba, ikaba.
Mara nyingi umeota unaombea watu kwenye ndoto, lakini ukija kuwaombea katika uhalisia hakuna kinachotokea. Tena unaota wanatapika, unaota wanafunguliwa, lakini katika uhalisia hakuna kinachotokea. Orababababasheta tera. In worship unlock your dimension. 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 Sema asante Mungu kwa moyo wa ibada. Asante Mungu, moyo wa ibada ufurike ndani yangu. Hamna kifaacho kwenye maisha yangu, hakuna chenye thamani kwenye maisha haya yanayobebwa na huu mwili zaidi ya nafsi kubeba ibada, zaidi ya nafsi kubeba utisho wa Mungu. Hakuna chenye maana, si vitu zaidi ya uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana. Kaa kwa sauti ya kugutusha, ya kugutusha. I speak light kwako. I speak light kwako. I speak light. Nyosha mkono wako juu. Sema ulinzi wako Mungu utembee na mimi. Mamlaka yako iliyo thabiti itembee na mimi. Giza kwa kilichofanyika leo, kilicho activate nguvu ya ibada ndani yangu, hamtanifuatilia. Baba, asante kwa yote uliyoyaachilia kwangu, kwa maachilio ya kukuabudu, kwa maachilio ya kukuabudu. Sijaja kwa kuomba leo, nimekuja kwa maachilio ya kukuabudu, na wewe ukaachilia neema, na nimeiona hiyo neema. Ile miujiza uliyoiachilia leo ninaibeba, ninaondoka nayo. Giza hautanifuatilia nyuma. Giza hautanifuatilia nyuma. Sikia giza, njia yako iwe giza na utelezi. Njia yako iwe giza na utelezi. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Be protected. Be protected. Be covered. Amen.